Game ya Simba, kocha Francis Baraza baada ya mchezo anasema waliwazawadia Simba magoli kwamba wanaamini waliwapa Simba magoli. Hii maana yake ni kwamba mlikuwa mnaona kwamba hawa tunawamudu kwa sababu magoli yote automatic ni mkifanya makosa mnaadhibiwa.
Ya, mi nadhani ni sehemu tu ya maelezo ya mwalimu kutokana na magoli yaliyofungwa, lakini kuna magoli ambayo yalikoswa yalikuwa si kwa sababu wao wamefanya makosa, ni kwa sababu Simba wamekuwa wajanja zaidi. Kwa hiyo yale yaliyofungwa ndo anahisi yamesababishwa na makosa binafsi ya wachezaji, lakini wakati mwingine huwa haupati muda wa kuangalia yale ambayo ulikoswa kama yangekuwa magoli, kwa maana Simba walikuwa very creative mbele sehemu yao ya mwisho na walitengeneza nafasi ambazo inawezekana watu waliozipata hawakuzitumia.
Ulikoswa.
Mwalimu amekuja kuhukumu kwa makosa ambayo yamezaa magoli. Kwa mfano ukiangalia goli la kwanza sidhani kama ni wamewazawadia, labda kufanya foul, kwa sababu goli limepigwa, kwa hiyo ile reaction ya watu kwenda kumalizia mpira, Simba wamekuwa wajanja zaidi wamalizia. Goli la pili ni makosa yao, kwa sababu walipaswa tu kuzungumza kama kipa aseme ya kipa mtu amwachie adake, lakini wamekuja wameingiana wenyewe bila pressure mtu yoyote. Kwa pale kocha ndo maana anasema magoli tumewazawadia.
Na to be fair, mimi kama ulivyosema Kiemba, mimi sijaona goli ambalo Simba wamezawadiwa as a matter of mchezo. Labda mwalimu sasa anatazama kile alichowaambia wachezaji na kile ambacho alienda kukifanya. Kwa sababu free kick ya goli la kwanza, free kick ile, kipa unajua alifanya kazi yake kabisa.
Na imekula mwamba
Yaani kipa kaenda kaipaka mafuta, imekula nguzo, ilikuwa ni mata sasa ya defenders. Lakini reaction ya Moses Phiri, mchezaji ambaye ana mabao 74 Zanaco ligi ya Zambia, manake anajua wapi goli lilipo.
ya Zambia.
Anticipation ya mchezaji ilivyodondoka yakaweka, na ulimuona alivyofunga, yani alikuwa ni yeye na kipa.
Yeah. Yeah.
Yani kipa ni nyanyuke, defenders wanashangaa, katoka sehemu ambayo mabeki walipo.
Wapo.
Yani yeye ni alivyosoma ule mpira. Kwa hiyo sasa nafikiri ni kitu ambacho wakati mwingine ni God given, ni uwezo sasa wa mchezaji kuusoma nini ambacho kinatakiwa.
Yeah.
La pili lile, mimi kuna kitu kimoja ambacho nimeona yule Dejan alikifanya. Ile touch yake ya kwanza kabisa.
Yeah.
Alivodeshi
Ile touch ya alivyo dash ule mpira ndo likasababisha lile bao. Kwa sababu kama alikuwa na tani tu na kupiga, automatically kulikuwa watu wana ublock. Yule defender alikuwa ana ublock ule mpira. Na beki alienda kwa dhumuni la kuamini kwamba it's either niende na power ama ni ublock mpira. Sasa yule striker alivyoudash ule mpira ndio kitu ambacho beki ilimwacha, na akumwacha mtu mmoja, maana yake kamwacha beki, kamwacha kipa, beki wa mwisho ambaye yupo kwenye mstari sasa ndo mpira unakuja, he couldn't, asingeweza kudefend.
akaacha
Kwa hiyo ni class, yani it's a matter of class. Baraza ni mwalimu mzuri sana, lakini class ile ya wachezaji wa Simba ndio imekuja kuamua magoli ambayo Simba ingecheza na Yanga, huenda katika yale mawili labda goli lingekuwa labda moja tu ama yote asingekuwa magoli.
moja magoli.
Hiyo ni kutokana na class ya wachezaji.
Umemzungumzia Dejan anafunga jana, baada ni mchezo wake wa tatu, amekuwa akipata nafasi sio kubwa sana, lakini kuna kitu ambacho kinaonekana kubadilika kwake, ama ndio ile klasi yake taratibu anaanza kuzoea mazingira na tunamuona, kwa sababu jana mbali ya kufunga, lakini kuna namna ambavyo alicheza inaonekana kuna anaanza kubadilika.
Kwa soka letu inaonekana kacheza vizuri kwa sababu alikuwa anapiga chenga lakini wakati ambapo alikuwa anafanya zile runs tu na anakimbia kwenye nafasi hapati mpira, ilikuwa inaonekana hakuna anachofanya. Kwa hiyo nadhani kwa yeye ambacho ameanza kukistudy ni kwamba unapaswa kuji-involve sana na mchezo kuliko kufikiria tu kwenda kufunga.
Kufunga.
Kwa sasa kilicho unatokea ndo jana kwa muda mrefu alikuwa anaingia kwenye mchezo, sio kusubiri kukimbia tu kwenye nafasi.
Anacheza.
Na kile nadhani ndo kwa Tanzania amecheza vizuri.
Kushuka chini mara amechukua mpira kaachia huku, katangulia mzee, mipigo imekataa huku na huku. Mbio za ufungaji bora naona zimeanza kwa kasi yake. Laurent Lusajo yuko pale, tunaona Mayele mechi mbili ana goli mbili, Moses Phiri mechi mbili ana goli mbili, kashaweka magari yamewaka hivyo.
Goli mbili.
Ukija huku Azam Dube tayari mechi moja kaweka.
Na to be fair, nafikiri Laurent Lusajo anafanya kazi sana.
LUSAJO anafanya sana kazi. Na bahati mbaya sijajua msimu uliopita alifunga funga mwanzoni, lakini mwishoni akawa afungi. Nafikiri kutokana na Namungo pia grafu yao ilikuwa inashuka kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Lakini LUSAJO to me naona ni striker mzuri mno na anafanya kazi nzuri kwenye kikosi cha Namungo. Lakini Fiston Mayele kwenye mbio za kiatu atasumbua.
Ni yule yule.
Atasumbua kwa sababu Mayele mimi nilichogundua kwanza kwenye saikolojia yake. Kwanza Yanga wanapenda Mayele afunge. Yaani timu yenyewe, yaani wale Yanga wenyewe wachezaji hawana shida kwa Fiston Mayele kufunga. Yaani wao hawana shida, wana enjoy akifunga.
Wana enjoy akifunga.
Kwa hiyo ukiwa na timu ya wanaume wenzako 11, 10 wanataka wewe ufanye kitu kwa ajili ya timu, ni ukweli usiofichika kwamba wewe una mazingira mazuri ya kufanya kazi. Kama una Faisal, una Aziz Ki, una wakina Juma, wakina Yannick, wakina Aucho, inatokea penalty bana, wewe nenda kapiga. Yaani pamoja kwamba wewe unakosa sana penalty, lakini hawagombei penalty, go and take it, umekosa, wanarudi, tuendelee, tutafunga. Kwa hiyo nafikiri Mayele ana mazingira mazuri mno ya kuwa top scorer kutokana na kwamba kwanza wenzake timu nzima inamsupport, lakini pia ukiachana na timu, mchukue Mayele mweke mezani kama yeye, unaiona class, unaona ubora mkubwa.
Timu nzima inamsupport.
Mayele mpeleke Karume atafunga, mpeleke Sheikh Amri Abeid atafunga, mpeleke Taifa atafunga, mpeleke Sokoine atafunga. Hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinakosekana kwa striker. Kuna wachezaji hapa tunasema hawa ni wa viwanja vya kapeti tu. Hawa bana ni wachezaji wa viwanja vya daa tu, lakini sio kwa Fiston Mayele. Nafikiri pia one of the things ambavyo amekuwa navyo sasa ni tayari ametengeneza jina. Kwa hiyo anapokuja tunasema bana, leo tunacheza na Mayele. Game plan ya kwanza tuhakikishe Mayele achezi. Tumeelewana jamani, lakini zinakuja moments chache ambazo atakuja atakuonesha game. Kwa hiyo mimi namuona Mayele ana mazingira hayo rafiki na ubora wa kikosi chake pia. Hata Moses Phiri kwa Simba ana kikosi kizuri, lakini changamoto ya Simba ni moja. Simba kiungo anahitaji kufunga. Yaani viungo wao ni watu wa kufunga. Nadhani ni kutokana na utamaduni wa Simba miaka mingi, ni watu ambao wenyewe goals everywhere, kiungo atafunga. Yaani Sakho wewe nje ya box anaweza kupiga akafunga, Chama atapiga atafunga, sio nani atafunga. Kwa hiyo
Na hata ukiangalia saa hizi, ukiangalia Phiri kafunga, Chama kafunga, sijui nani, Dejan kafunga, Sakho kafunga, yani yes.
Dejan kafunga. Yaani watu wengi sasa hivi. Sakho kafunga. Magoli yale yamegawanyika tayari ndani ya Simba kutokana na kwamba aina yao ya uchezaji. Yaani wao wana decentralized system ambayo yoyote anaweza kafanya kitu. Kwa hiyo Phiri yeye sasa ndo kazi ya ziada, uwe pocha kama jana. Yaani Kagere alikuwa anafunga kwa sababu Kagere alikuwa ni pocha. Wakati mwingine anajua hii ngoma inakuja. Kuna wakati hata kiungo, kuna wakati Kiemba viungo huwa mnaona aibu kwamba da kwa striker alipokaa acha tu nimpe hii pass.
Itanikuta.
Kwa Kagere kuna muda viungo hiyo kwa da Kagere alipokaa pale.
Yaani position ya mtu inakupigia kelele. Yaani hakuiti lakini position yake inakupigia kelele. Leta ngoma hapa.
Sisi wenyewe jukwani huko unaona ile pale, yani unaona kabisa. Sawa, ligi.
NBC Premier League.